Tumsifu Yesu Kristo. Na heri ya maadhimisho ya Pasaka yanayoendelea. Mimi nataka, bila shaka mmeshasikia, mmesha pata habari hizo za kusikitisha ambazo zimerushwa tayari na vyombo mbalimbali vya mawasiliano, lakini angalau mimi binafsi hiyo ni habari inayonihusu mimi kama kardinali. Nimepata taarifa hiyo rasmi kwamba leo majira ya saa 1:45 asubuhi Baba Mtakatifu Francisko amerudi nyumbani kwa Baba. Imeshaandikwa na watu mbalimbali, lakini hiyo naisema rasmi, na kwa sababu hiyo nikiwaalika wote wanajimbo kuu la Tabora tuingie katika hali hiyo kwanza ya kumwombea huyo ambaye ametuongoza kwa muda wote huo tangu alipochaguliwa kuwa Baba Mtakatifu mwaka 2013 na mpaka sasa hivi leo asubuhi alipoitwa kwa Mungu wake. Tumuombee pumziko la milele na tuliombee kanisa letu libaki imara katika huu umoja ambao tumesisitiza daima, na hasa tukiombea sasa yeye yanayokuja baadaye, kuombea makardinali ambao sasa wanaitwa kwenda huko Roma kwa ajili ya kuja kuingia kwenye vikao mbalimbali na baadaye kwenye uchaguzi wa Baba Mtakatifu ambaye ataliongoza tena kanisa letu Katoliki. Kumbe niwaombe tuwe wote katika hiyo hali ya msiba ndiyo, lakini hasa ya maombi na kuliombea kanisa letu tunapomwombea huyo Baba Mtakatifu ambaye Mwenyezi Mungu amemuita nyumbani kwake. Tuwe imara na tusiyumbe, na tuwe tayari daima kuyasikia hayo ambayo ni sauti ya Mwenyezi Mungu ambaye ndiye inatuongoza, na tukaombea wote ambao wanashiriki katika mambo mbalimbali, na hasa kuhusiana kuliongoza kanisa hili kwa muda huu wa mpito, na baadaye muda huo ambapo atakuwa amepatikana tena Baba Mtakatifu mwingine. Kumbe kuanzia kesho na waomba mnaosali, tafadhali hata kwenye makanisa yetu tuwe na nia hiyo, kwanza kumwombea Baba Mtakatifu, alafu tunaliombea kanisa letu, alafu na kuombea vile vile yote atakayokuja baada ya hapo.